Masuala ni kama hayo, na wengi ambao wanazidi kufanya kweli ni kati ya watoto wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye mitandao ya Facebook, mitandao ya TikTok. Namzungumzia Manzi ama Dem wa Facebook. Huyu ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya vizuri hapa nchini Kenya, na zaidi ya yote tunataka tuzame naye hadi nchini Tanzania. Inakuwaje mtoto wa kike? Mambo vipi?
Mimi siendi Tanzania, niende Tanzania kufanya nini na Kenya kuna wanaume mali safi.
Ehe.
Kama nani sasa hivi? Mali safi kama nani?
Mali safi kama Peter Kioi.
Labda
Lakini yeye si mali safi, yani mali hapo kwa safi demu yake atajioshea.
aha.
Yes.
Labda utuambie leo hii tuko kwa shughuli ya candle lighting ya Brian Chira hapa hivi. Tuambie leo tumeweza kukupata hapa hivi.
Yes.
Labda unamfahamu Brian Chira?
Yeah, namfahamu vizuri sana.
Aha. Aha.
Yes, kuna time nilikuwa nimeanza kumuomba friendly kwa mtandao.
Aha.
Hivyo ndo tulijuana.
Friendly ya
Friendly match ya hiyo pande ingine, si
Ukizungumzia friendly
Aha.
ya uwanja ya mpira.
Aha.
Tulijuliania hapo.
Aha.
kisha ikakuwaje?
Akaninyima nyima.
Aha.
Yes. Akaninyima tukaongea kwa mtandao but sijai kutana na yeye man to man.
Aha.
Bwana, we ni miongoni mwa watoto wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Kenya, na zaidi ya yote wengi wanakuchamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini
Wacha nichambe. Uzuri mimi ni don't care. Mimi ndio queen of stopper hii Kenya.
Mhm. Mhm.
Yes.
Aha.
Hakuna mtu anaweza nitoa nikiamua stopper. Ni vile tu niko kwa matanga nalia kimoyomoyo lakini nikiamsha stopper watu watashangaa.
Mhm. Aha. Aha.
Yes.
Juzi tumekuona pale State House.
Hey, hii maisha ni kuforce kwa sababu maisha ni fupi kama eulogy ya chokora.
Aha.
Maisha ni kuforce.
Aha.
We force it until we make it.
Aha.
Yes, ukikaa hivi president hawezi kukujia, ni wewe unamwendea State House.
Mhm.
Yeah.
Labda tuambie ilifikaje hadi president akakualika pale State House kwa sababu wasanii Aha.
Connection. 2024 ni connection, ukora na maombi ya mzazi kwa umbali ndio zinalipa bill.
Mhm.
Masomo tulikuwa tunakalisha walimu ndio wapate mshahara.
Aha.
Yes, sasa ni connection ya State House.
Aha.
Juu siku hiyo na president nilikuwa namuoneaga Citizen akipeana news ya tax, nikasema nataka kwenda kumuona in person.
Aha. Aha.
Yes, na nikamuona nikaambia president, we rule for 25 years because you are too young na unafanya tuna work hard kwa sababu ya kuongeza tax kwa kila kitu.
Aha. Aha.
Yes.
Dem wa Facebook unafahamika sana kama Dem wa Facebook pale, wacha nirejelee hivyo. Na hivi juzi president mwenyewe ameweza kutangaza rasmi ya kwamba Facebook itaanza kulipa.
Si ati akitangaza, nilikuwa meeting.
Uliko hapo hivyo.
Nilikuwa meeting na yule mwenye Facebook na mwenye Instagram.
How's the feeling? Aha.
Nikamwambia nifanye brand ambassador juu nimewamarketia hii Facebook sana.
Kwa Facebook. Aha.
Mimi nikishafanya brand ambassador TikTok mnanionea kwa view sasa juu nitakuwa nakaa tu hivi nacheka Facebook nalipwa na majuu.
Aha.
Lakini Kiingereza ilinizuia kujiexplain.
Aha.
Ilinishinda.
Haukuwa na yule PA wako labda?
Ah, si unajua hapo ni wewe unajituma. Nikaenda nikamsema hi, akasema hi to tell me more about yourself. Na Ukenya yangu karibu niseme gasi imeisha, sina nguo. Baadaye niseme nataka kuwa brand ambassador wa Facebook. Hiyo time ikakuwa hivyo, wakarudi kwa president.
Aha.
But mmoja alichukua namba juu hata alikuwa anakaa mahali safi.
Aha.
Yes.
Mmeongeongea naye inakuwaje?
Kiingereza baba ni ngumu.
Mhm.
Unajua ana call, hataki kutext.
Aha.
Anaongea alafu nasikia ni Kiingereza ya mapua. Anasema tu yes, no, wow. Sasa sijui anasema nini.
Aha. Si utafute translator.
Yeah. Sasa nikipata mzungu nitatafuta translator.
Aha.
Juu hata hivyo wazungu wanapenda wanawake wenye wana makalio.
Aha.
Bwana, kuna wengi wanauliza, unajua ukienda kwa rais labda unatoka na hela fulani. Wewe
Hakuna, unajua hivyo ndio maskini wanafikirianga ukikutana na mheshimiwa.
Mhm.
You know why watu wengi they don't keep wanasiasa kama friends? Because wanakaa bega.
Mhm. Mhm.
Wanakaa bega. Ndio maana watu wengi hawezi kuwa friend na wanasiasa. Sometimes enda uliza president, ulishika aje hii kiti ya Kenya, mimi nataka kushika women rep.
Aha.
Akuchanue.
Mhm.
Yes, una make friend kwanza ndio muibie. Hata kwa relationship una making friend na mwanaume ndio unamuibia pesa proper. Si kumuibia before make friend.
Mhm.
Yes.
Aha. Tukizidi kuzama kwa ajili ya kitu ambayo bila shaka imeweza kutuleta hapa hivi. Je, wengi wanamfahamu Brian Chira na leo hii watu wengi sana wameweza kujaa maeneo haya kwa kuweza kumwomboleza Brian Chira. Je, kwa society ama kwa jamii pale tumempoteza mtu wa aina gani?
Mtu wa maana sana, hakunanga mzazi anaweza furahia kuzika mtoto wake. Ni heri si tuzike wazazi lakini hatuombe wakufe.
Mhm.
Lakini hata hivyo ni mzuri at least mtoto ukizika mzazi, si mzazi akuzike, huwa inauma sana.
Mhm.
Yes, na tumepoteza kijana mali safi barubaru mwenye angetuletea wajukuu. Tumepoteza mtu wa maana.
Mhm.
Yes.
Bwana, kuna wengi watauliza Dem wa Facebook umesema kwamba mlikuwa mnazungumza naye kwa mbali. Je, wewe kama Dem wa Facebook utakuwa unamkumbuka Brian Chira kwa jambo lipi?
Hey, mimi nitakuwa namkumbusha tu yenye alisema kama si pesa hakuna kitu kingine inaweza mshtua, lakini kifo imemshtua. Haki. Hiyo tu. Na vile alikuanga comedian, by the way Chira alikuwa anachangamsha watu, hakuanga dali kama relationship zenu.
Mhm. Za akina nani?
Yes. Zenu.
Umenipata kwenye moja?
Wanaume wa Kenya tunajua sasa hivi kwanza sasa hivi najua hapo mmekuja kukatiana, si ma interview kuangalia makalio.
Wewe tuko interview. Tuko,
Hakuna, tunajua sasa hivi mnakuja kugeuza wasichana kuangalia makalio.
Demu wa Facebook hatuja kukatia.
Mimi hata sikatiwa na vijana wadogo. Mimi napewa wazee juu alichoka kuona makalio, alionea kwa bibi, kwangu anakuja tu friendly match. Yes.
Bwana, tumekuona sana na mwamba fulani Mjaluo anajulikana kama Oga Obinna.
Obina. Obinna is my personal person. Yeye ni rafiki yangu, yeye ni bestie bestie lakini si ya chubi. Ni my brother na kama kuna mtu nampenda Kenya sasa ni Obinna. Obinna is the person I love most. Ndio wazazi wafuate, alafu saa God. Obinna is my favorite na ni my best friend. Unaona best friend? Ni Obinna. Yes. Obinna ni best friend. Kina Kunguri hao ni wasumbufu wangu wa ploti hao tunapiga kipindi. Nimesema mwenye napenda vizuri. Napenda Obinna sana kuliko my boyfriend kwa sababu Obinna ananisupport na grow. Na umbea yetu inaendana. Unajua uzuri ya friendship ni umbea. Nikisema udaku wa nyamazi pia kumbe ako na udaku wengine moto, tunaungana hivi tunakuwa wambea. Yes.
Hivi majuzi tumeweza kuona kidogo hivi mkiletana juu sana na Justina Syokau. Na Justina Syokau yuko huku. Je, umepatana naye?
Justina Syokimau, huyo mama anaimbanga ngoma zenye hazina mbele wala nyuma, anachoma inji. Mara ni mwaka wa kupanuliwa, wasichana tunaenda tunapanua miguu. Mara sijui ni mwaka wa kuinuliwa na unaona serikali vile iko chini, ni bei inainuliwa. So huyo mama anatuchanganya kwa hii society ya saa hii. Lakini naye anakuwa mrembo, lakini nyuma naye ndiye aliweka ya wash wash. Nyuma si hivyo, wako flat ndio nimemuona leo nikasema, hey, kweli kweli sura inauza nyuma.
Uliconfirm?
Hapo kwake mbele ndiye inauza nyuma, si nyuma iuze mbele. Yes.
Za ndani hizi.
Lakini nampenda juu anaimba gospel. Unajua akienda mbinguni at least atachanganya kina King Solomon juu ni washerati. Yes.
Leo hii umeweza kuongea naye pale?
Ah, yeye ni my best friend. Unajua maadui ndio tunapatana. Ilibidi tusameane ndio tuzike mwenzetu. Angenisamea ningelia hapo asinchape.
Na umesikiza hii wimbo ya Chira yenye ameitoa?
Yes. Nimesikiza. Mimi naye kusupport wasanii wa Kenya niko mbele. Hakuna kitu anatoanga nikose kusikiza. Nimesikiza yote zenye wametolea Chira zote. Lakini nataka kuambia watu sometimes msifie watu wakiwa hai. Hata heri mimi mwenyewe na force issue nasifia president akiwa hai ndio akikufa nisiende kumsifia. Ni vizuri hizo mangoma zingekuja kama Chira ako hai. Yes.
Demu wa Facebook ni player.
Ni player sana sana wa mapenzi. Juu mimi naye mwanaume akinicheat na mdouble cheat. Na hii 2024 mwanaume akinicheat naenda na baba yake mzazi ndio nizae katoto kanamfanana.
Mambo imechemka wapenzi watazamaji, tutachia kikomo hapo hivyo.
Yes.
Labda kuna mtu ako na swali kabla tufunge.
Swali la mwisho. Kimbikimbi pale alisema alikukataa kabisa, akasema anaenda kutafuta Charlene Ruto.
Mimi I can't entertain mtu kama Kimbikimbi juu huyo mtu Kimbikimbi ni tukizaa na yeye tunaweza zaa makaa tufanye marketing ya makaa lodo. Sasa hii Kimbikimbi is not my type. Mtu my president anapandisha hata boxer anaenda maandamano, hiyo ndio ndoa atatunza. So Kimbikimbi is not my type. Kama ni kuforce issue nataka kuforce na wanasiasa, at least hao pesa ni sure bet. Yes.
Unaonaje akisema anaenda kudate Charlene Ruto?
Charlene Ruto, hata kwa ndoto hawezi. Hata akiota tu hivi ataenda kudate ni Charlene Ruto anaweza faint. Ndio ndoto ni mzito kwa Kimbikimbi. Hey, Charlene Ruto ni mtu anaweza date Daddy Owen akina Obinna, watu wa mali na height na pesa. Kimbikimbi akipata 200 anachizi. Ananga kitu. Ndio anavaa nguo za Gikomba za 150. Hata ameshindwa kuja hapa juu kupata nguo ya white Gikomba ni ngumu. Yes, ndio maana hajakuja. Sasa yako Jacaranda na ngoja tuende maandamano hata hii 10 million ya Brian Chira. Wanataka tuende maandamano?
Wanataka kuenda maandamano?
Kimbikimbi ataenda maandamano, akisikia mahali kuna 10 M imetoka, anaweza enda maandamano. Yes, vibaya sana.
Mambo ichemuke kabisa. Bwana, tukimalizia kabisa, kuna wale mashabiki ambao ni walikuwa ndani sana wa Brian Chira na kwa kweli wanaomboleza. Labda ungependa kuambia jambo lipi tukimalizia?
We, sisi wote tunaomboleza, si wote. Ukisema mashabiki usema sisi wote juu pia sisi wote tumeomboleza. But kuna wenye walikuwa karibu na yeye. Kwanza kuna mwenye naweza mwambia congratulations, akwangi best yangu na si tunasema kwa sababu atakuwa best yangu, pia asipokuwa simuhitaji because me I don't force issue. Naweza ambia Nyako congratulations. Chira alimfeel akiwa hai. Kalipako rent hata kama ilikuwa bed sitter, Chira anakaa kwa nyumba kama security, anaona mali yake yote at least alimsaidia. Juu Chira sasa hata mahali yake akiamuka hivi apate 10 million bwana, anaweza tuitia meeting hapo Kasarani tusherekee. Anyway, tujifunze kusupport watu wakiwa hai.
Wow.
But watu wa TikTok congratulations, mmeshikana kama kalio. 10 million hata president anaweza kuja kuongeza tax pale TikTok.
Kidogo tu nikuulize, hizi pesa zenye zimechangwa inasemekana inaweza leta, yani inaweza kuwa na stori zingine mbaya. Wewe unakubaliana na hiyo?
Itakuwa mahali kuna wanadamu mbaya ikosi, hata si itakuwa ishaanza. Ishaanza. Mimi hata kitu ningeona, mimi tu ni option yangu nilikuwa nasema hivi, hiyo pesa ni pesa mingi kwa mtu mmoja ku handle. Ndio isilete scandal. Watu watano TikTok wange manage hiyo do. Juu mtu mmoja atamletea blunder kubwa sana. At least watu watano wangechaguana watu watano because mtu mmoja ku handle everything ni ngumu. At least wakikuwa watano wanaifanya kwa urahisi, kuna mwenye ana analyze kila kitu yenye wamenunua, but mtu mmoja Mimi najua wamechanga tu lakini after matanga tena ni kipindi. Yes.
Tuko hapa kwa minajili, tutazidi kuwajuza mengi sana. Tunashukuru sana Dem wa Facebook. Hiyo pesa ya Facebook tugawie yenye imetoka kwa States pale.
Si hata ya Facebook huku nje tunatunzwa na wababa, ni vile tuwezi wewe kwa mtandao, wengine ni wababa zenu.
Wallahi unapendeza.
Asikuwa anakosa kulipa school fees kumbe analipia dem wa Facebook bed sitter. Yes.
Mtoto kako kanalia?
Mtoto ameamua aliye Chira mapema. Acha tu alie pole pole.
Aha, sawa basi. Sisi tunashukuru. Yeah.
Baby.